Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Kinshasa, Jules Banza, kamanda mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, achukua rasmi madaraka. Kivu ya Kaskazini, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo waja kwa kasi kubwa. Kivu ya Kaskazini, Kanali Shedrack Paluku akimbia jeshi na kujiunga na Corneille Nangaa. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na uko nasikiliza Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na wale ambao wako tayari kuanza operesheni hii kwa lengo njema kabisa la kuwasaidia wazalendo. Karibu sana na twende wote kwa pamoja kwa taarifa zetu za habari za moto za asubuhi. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizo kutoka huko Kinshasa ambako Jules Banza achukua madaraka rasmi kama kiongozi wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kuweza kutangazwa na rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Luteni Jenerali Jules Banza ambaye amechukua nafasi ya Christian Tshiwewe Songesha hiyo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 ndiyo ameweza kukabidhiwa madaraka rasmi na kuwa kiongozi mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gwaride ambalo liliwakusanya wanajeshi wa aina mbalimbali, huku kamanda aliyetangulia Bwana Christian Tshiwewe Songesha akishukuru serikali na pia kumshukuru rais wa nchi, na hivyo kuweza kuachia uongozi rasmi kwa kamanda mpya ambaye ni Jules Banza. Huyu hapa Christian Tshiwewe Songesha.
Mon successeur et observer scrupuleusement le respect de la voie hiérarchique et la discipline qui est notre cheval de bataille. Excellence, moi, général d'armée Tshiwewe Songesa Christian, tiens à réitérer ma fidélité et loyauté envers la République démocratique du Congo, ses institutions ainsi qu'à votre suprême autorité. Mampinga ya FARDC, notre devise. Mampinga ya FARDC, notre devise. Mampinga ya FARDC, notre devise. Que vive la République démocratique du Congo, que vive les FARDC et son commandant suprême. Je vous en remercie, Excellence.
Na baada ya Christian Tshiwewe Songesha, pia Jules Banza aliweza kula kiapo na kuahidi kulinda na kutumikia jeshi la taifa na kupambana kwa hali yake yote ili kuhakikisha kwamba usalama unarejea kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa kamanda mpya Jules Banza.
Moi, lieutenant général Banza Mwilambwe Jules, chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, je jure solennellement devant la nation congolaise et devant le président de la République, commandant suprême des forces armées, et devant la nation congolaise, de respecter scrupuleusement l'esprit et la lettre de la Constitution et des lois de la République démocratique du Congo, d'accomplir avec loyauté et honneur toutes les missions qui me sont confiées, de consacrer toutes mes forces et tout mon savoir-faire à défendre L'indépendance, la souveraineté et l'intégrité territoriale de la République démocratique. Moi, lieutenant général Banza.
Na kwingineko ni kwamba Luteni Jenerali Pacifique Masunzu naye ala kiapo na kuchukua rasmi uongozi wa 3e zone ya defense, ikiwa ni mikoa ya Kivu ya Kusini, Kivu Kaskazini, Bas-Uele, Haut-Uele, Tshopo pamoja na Maniema na Ituri. Luteni Jenerali Pacifique Masunzu ameahidi kutumikia jeshi na kuhakikisha kwamba anarejesha usalama kutokana na vita ambayo iko inaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu hapa Luteni Jenerali Pacifique Masunzu.
Avant toute chose, je vais remercier Dieu Tout-Puissant, éternel des armées. En deuxième lieu, je vais rendre hommage au président de la République, chef de l'État et commandant suprême de FARDC et de la police nationale congolaise pour le choix qu'il a fait à mon égard à titre du commandant 3e zone de défense. Où vous souhaitez, mon général, plein succès dans vos nouvelles fonctions, celle du commandant de la base militaire de Kitona. Et enfin, je vais exhorter les officiers ici présents qui représentent tous les officiers et militaires.
Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya mji wa Kinshasa pamoja na Kisangani ambako wakuu viongozi wa jeshi wameweza kula kiapo na kuchukua rasmi uongozi wa maeneo ambayo waliteuliwa na rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Moja kwa moja turudi muko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo waja kwa kasi kubwa na kuwatwanga waasi wa magaidi wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Habari njema ni kwamba jeshi tiifu kwa serikali ya Kinshasa FARDC wakishirikiana na wazalendo hiyo jana tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025 siku ya Jumatatu wamefanikiwa kuwafukuza magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF na hivyo kuchukua eneo lote la Ngungu tarafani Masisi. Ngungu inapatikana ndani ya groupmenti ya Ufamandu baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa hiyo siku ya tarehe 7, ndipo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalifanikiwa kuwapiga M23 na kuwafukuza na kuchukua eneo hilo. Kwingineko ni kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yakishirikiana na wazalendo bado yanaendelea kuzunguka mji mzima wa Masisi Centre huku wakisubiria oda na waweze kuanzisha mashambulizi ya kufa mtu, na kitu ambacho kinaleta wasiwasi kwa raia ambao wanapatikana maeneo hayo. Upande mwingine, majeshi ya Rwanda wameonekana kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa kwenye magari ya kivita kwa nia ya kwenda kuwasaidia wenzao ambao wapo katikati ya mji wa Masisi huku wakizungukwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko, tubaki tu huko huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako Kanali Shedrack Paluku akimbia jeshini na kujiunga na Corneille Nangaa. Kanali mmoja anayejulikana kwa majina ya Shadrack Paluku ambaye alikuwa anatumikia jeshi la taifa la FARDC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuaminika sana na wananchi, huku pia rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akimpa nafasi kubwa ndani ya jeshi hilo la FARDC. Kanali huyo amelikimbia jeshi na kwenda kuungana na magaidi wa Alliance Fleuve Congo inayoongozwa naye Bwana Corneille Nangaa. Hayo yametokea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo asilimia kubwa ya wanajeshi wa FARDC wanalaumika kwa kushirikiana na adui, huku makamanda kwenye operesheni mbalimbali wakiwa na asili ya Kinyarwanda. Bwana Shadrack Paluku, Kanali Muhasi, alikimbia na wanajeshi wengine 117 wa FARDC pamoja na silaha mbalimbali za kivita. Serikali ya Kinshasa bado haijatoa taarifa yoyote kutokana na uasi huo. Lisemwalo lipo na kama halipo jua kwamba linakuja. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 8 za mwezi wa kwanza 2025. Tunashukuru kwa wote ambao mko mnaendelea kuisupport Baraka1 TV. Big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up pia kwa Ramakei kutoka Afrika Kusini na big up kwa Jack Bahati kutoka United States of America kwa yote ambayo mko mnafanya kwa ajili ya Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tukutane pia wakati mwingine kwa matangazo mengine ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao.